E Newz.
Natamani nikae weponi mwako, nikae miguuni pako, niutazame uzuri wako, nisikize sauti yako, nikae weponi mwako, nikae miguuni pako.
Angel Benard, msanii wa muziki wa Injili ambaye nyota yake inazidi kung'ara kila kukicha, yupo katika hatua za mwisho kukamilisha rekodi zipatazo 6 ambazo amezifanya na mtayarishaji ambaye pia ana jina kubwa katika tasnia ya muziki wa kizazi kipya aliyetisha sana kupitia studio za M-Lab, Innocent Mujwahuki. Angel amesema kuwa project hii nzima inabeba ladha mbalimbali za muziki ikiwepo rock, na ni kazi yake ya kipekee kuwahi kufanya kuelekea uzinduzi mkubwa wa albamu yake ya Have Your Way mwishoni mwa mwezi huu.
Album itakuwa released May mwezi huu. Waje washuhudie na wataenjoy na kuwa blessed. Nilifanya audio na producer anaitwa Innocent Mujwahuki ambaye alikuwa Macube hapo nyuma, alikuwa M-Lab hapo nyuma, sasa hivi anafanya Macube. So hii kazi nzima nyimbo zote tulifanya na yeye and hakujawa na mchanganyiko wa producers. Kwa hiyo yeah, I believe itakuwa ni kitu kizuri sana zaidi ya vile ambavyo tayari watu wameshaiona.
Lord, I love you. Oh, how I love this place. Oh, I love you. How much I love this place. Need you to rain, need you to rain, the rain, the rain, the rain in me, Lord.
Ona watu walivyovurugwa, oh yeah.
Kutoka katika kundi la watu pori lililokuwa likifanya vizuri katika kipindi cha nyuma, moja ya ma-MC ambao misingi yao imejengeka vizuri kabisa kupitia kundi hilo, Koba the MC, amewataka mashabiki wake kufahamu kuwa kwa sasa yupo katika mpango maalum wa kujisimamisha kama msanii binafsi, mishe zake nyingi kwa sasa zikiwa ni hapa jijini Dar es Salaam katika kuhakikisha kazi zake zinawafikia mashabiki kwa wingi zaidi. Koba ameeleza E Newz kuwa kwa sasa amejikita katika kutengeneza wigo mkubwa zaidi wa wapenzi wa kazi zake, mkakati ambao ndani yake utakuwa na ujio wa kishindo kabisa kama mwenyewe anavyoeleza hapa.
Kunisaidia nizidi kuwafikia watu wengi zaidi, kwa sababu sasa hivi Koba ndo natengeneza fan base yangu, umenielewa? Kwa hiyo hilo ndo hasa kubwa ambalo naweza kulizungumza kwa sasa, lakini watu wanatakiwa tu kuwa, tunasema you just stay tuned, kwa sababu kuna kazi mpya nyingi zinakuja. Pengine kuna kishindo kikubwa sana kinakuja ndani ya mwaka huu.
Sasa hivi umehamishia makazi yako da?
No, bado niko Morogoro, lakini Dar es Salaam na Morogoro ni kama kutoka Tegeta uende Mbagala, just masaa mawili sijui masaa matatu, umenielewa? Kwa jinsi ya usafiri wa Dar es Salaam unajua. Kwa hiyo bado ni karibu sana. Nawakilisha kote kote, as long as Tanzania ni moja na sisi sote tuko pamoja, au sio? Hivyo.
Na nyumba ndogo, mama nena vidumu, mapenzi yamefika wapi tena na maana gani?
Taratibu, wow, wow. Taratibu, taratibu, wow, wow. Siku zote mwenda pole si mjinga, ni mvumilivu, moyoni ni taratibu.
Mwanadada anayeshikilia rekodi ya kuwahi kuvaa taji la Miss Ruvuma kwa mwaka 2008, Bella, ambaye hivi sasa ameugeukia muziki, amejitapa kuweza kubakia mrembo na katika umbo la kimisi kwa muda wote huo, tofauti na mamisi wengi wa zamani ambao wamepoteza mvuto na maumbo yao. Bella amesema kuwa anajivunia mwili wake ambao amekuwa akijituma kuutunza kwa miaka yote hiyo na kuhakikisha kuwa anaendelea kubakia katika mvuto ule ule licha ya umri kuendelea kukimbia.
Kama nimeweza kumaintain mwili wangu toka 2005 nimetoka Miss Tanzania mpaka leo niko vizuri. Mamisi wenzangu wangapi? Ni wengi. Lakini mimi niko bado no tumbo, no nini, niko vizuri. Kwa hiyo wategemea vitu vizuri kutoka kwangu. Yeah. Kama hivyo Bella Miss Ruvuma siochuja kama unavyoniona kuanza juu mpaka down, navutia always, mtoto mkali, expensive, msafi. Yani Miss asiyochuja kama unavyoniona. Wataendelea kupata ladha zangu hadi watachoka.
Mtoto Singida naiendesha DSM.
I run Dar es Salaam. Mtoto wa Singida naiendesha DSM. Sema I run Dar es Salaam. Yo, it's your kid Cyril, wananiita Kamikaze, Kamikaze kazini, ni mtoto wa Singida. Unaangalia E Newz. Hala.
Okay, hala hala, tucheki na mwenye bahati ya kushine kupitia Hala 5 siku ya leo, na tunaanza na picha la kwanza hili na ujumbe poa kabisa. Nakwambia zamu yako 2015 usichukulie poa, ni yule ule mtoto machachari Shadia Sadik, ukipenda niite Mwarabu, nafanya yangu tokea mwaka Bogo, mwisho wa reli Kigoma. Namsalimia baba mdogo Jamali Selemba na Uncle Athmani Yusufu Kitwara, One Love na Hala 5. Oh yeah, on to the next one. Bonge moja la picha, what a beautiful family. Naitwa Athmani Yusuf Kitwara, all the way from Musoma, Kitacha Nyamatare. Huwa sikosi kutazama E Newz. Leo niko na familia yangu, nice, Zainab na mama Zainab. Keep watching EATV. Kwa pamoja tunasema holas. Anamaliza fresh kabisa hivyo. Okay, mambo vipi Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na Tanzania? I'm Yohana Julius aka Young Boy Yo Junior, niko Mazimbu, Dark City ndani ya Morogoro. Napenda kuisalimia familia yangu, naambia nawapenda sana, wasiache kutazama E Newz ya EATV, pindi la kijanja sana, true that. Kihisia zaidi pamoja tunasema Hala 5. Asante sana brother. E Newz hatuna la zaidi. enews@eatv.tv ndo anwani ya kuwasiliana na sisi. Unaweza kututumia picha vile vile video safi kabisa za Hala 5 kama hii hapa tunaumaliza nayo. More face, more flavor. I'm signing out.
Waue Dominic Nyalifa, hatari tupu bwana. East Africa Television, bonge moja la show ya kijanja la Dominic Nyalifa, sio bwana? Waue wamalize kwenye E Newz hapa ni Njombe hapo tunaitwa Victor Nyangalima, wamalize.